Vile vigumu. We mwenyewe ni shahidi, ukifungua mlango ukakataa, unasema hapa kuna kutu, unatafuta mafuta unaweka. Sasa kazi ya mafuta ni kulainisha vile vigumu. Kwa hiyo vile vigumu vilivyoshindikana leo vinaenda kulainishwa. Alisema Baba kwamba mafuta haya pia ni kwa ajili ya kupata kibali. Kuna watu wamekataliwa na ndugu, wamekataliwa ofisini, wanakataliwa, lakini baada ya mafuta haya hata waliokusahau wataanza kukutafuta. Baada ya kupita kwenye haya mafuta, wale wote waliokusahau wataanza kukutafuta. Wale wote waliokusahau wataanza kukutafuta. Na kwambia haya mafuta sio ya kawaida, ni tofauti na mafuta ya siku zingine, ni tofauti kabisa. Wewe fungua moyo wako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, inategemea umejiandaaje. Ukijiandaa kutoka kwenye matatizo, lazima utoke. Najua umejiandaa, ndio maana umekuja leo. Najua umejiandaa, ndio maana umekuja. Kwa hiyo ukikanyaga mafuta haya, kuna kitu kitafanyika kisio cha kawaida. Nashukuru sana, naona mwenyekiti wetu wa Praise ametoka Miatu, amesema naenda ukanyaga mafuta. Ametoka Miatu akasema sipitwi, lazima nikanyaga haya mafuta. Nikikanyaga Miatu, wachawi wote wa Miatu wajisalimishe. Kuna wengine nimesikia wamekataa kusali Kilulu. Wanasema Kilulu kuna wachawi wengi, tunaenda kukanyaga mafuta, tukienda Kilulu wachawi wote wa Kilulu waokoke. Lakini kuna wachawi wa mtaani kwako, utakapotoka hapo hizo nyayo zikikanyaga kwenye mtaa wako, hao wachawi wote wataenda kujisalimisha. Na tukikanyaga kwenye mji, tukikanyaga ya mafuta, tukiingia kwenye mji, nakwambia uchawi wowote uliosemwa hapo, uliotamkwa juu yako, waliomwaga damu wakatoa kafara, wakataja jina lako, utakapokanyaga mafuta, yale mabaya yote waliotamka juu yako yanarudi kwao kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanajisifu kwamba wametuweza, sisi hawatuwezi. Wakipiga huku tunainukia huku. Wakipita huku tunapitia huku. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Mwambie jirani yako, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mfuate jirani yako, toka hapo mfuate, amka kwenye kiti, sisi hatuna wazee. Wewe sio mzee, mwambie wewe sio mzee. Mfuate mwambie mimi ni jeshi la mtu mmoja. Ukija vibaya unaporomoka. Mfuate mwambie ukija vibaya unapitiwa na upanga. Haleluya. Wewe ndo hujui jinsi gani kanisa hili inavyotaabisha watu. Kuna watu wanataabika isivyo kawaida kuhusiana hili kanisa. Hawalali, wanahangaika, wanataabika. Hey, hili ni jeshi, hili ni jeshi, hili ni jeshi, hili ni jeshi, hili ni jeshi. Wangapi wanaamini kwamba yeye ni jeshi ambalo aliguswa hilo? Unajua, ukikutana na gari la wanajeshi unaanza kukimbia wa duniani. Sasa hili ni zaidi ya majeshi ya duniani. Nakwambia wewe ni zaidi ya majeshi ya duniani. Wewe ni jeshi la mbinguni. Wewe ni jeshi la mbinguni. Ukitamka vitu vinaharibika. Ukitamka wachawi wanakimbia. Ukitamka wachawi wanapigwa. Ukipiga vinapigwa. Sema ukipiga vinapigwa, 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 vinapigwa. Wangapi wanataka tuwaporomoshe wachawi wa mji huu?
Wangapi wanasema tuwaporomoshe wachawi wa mkoa wote wa Simiyu? Basi kama uko tayari anza kuporomosha. Unasema tunawaporomosha wachawi wote wa mkoa wa Simiyu, tunawaporomosha kwa jina la Yesu. Hebu poromosha, poromosha. Unasema wachawi wote wa mkoa huu, au wachawi wanaopambana maisha yangu, au wachawi wanaopambana familia yangu, na waporomosha, na waporomosha. Hebu poromosha, poromosha, poromosha. Poromosha, sema na waporomosha au wachawi wote wanaopambana maisha yangu, au wachawi wote wanaopambana uchumi wangu, au wachawi wote wanaopambana watoto wangu, na waporomosha. Hebu poromosha, poromosha, poromosha.
Poromosha, poromosha, poromosha. Sema na waporomosha yeyote aliye mbele yangu leo ninamporomosha. Poromosha, poromosha, poromosha. Sema wachawi wote mji wa Bariadi leo na waporomosha. Poromoka, poromoka, poromoka kwa moto, poromoka kwa moto. Sema ninawashusha chini, ninawashusha chini, ninawashusha chini. Waporomoshe, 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 waporomoshe. Sema kila mchawi, kila mganga wa mji huu aliyesimama mbele yangu, anayezuia baraka zangu, sema leo ninaporomosha, ninakuporomosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawaporomosha, tunawaporomosha. Waliotoa kafara waporomoke, waliotoa kafara waporomoke, waliosimama mbele yetu tunawaporomosha, waliozuia baraka zetu leo tunawaporomosha. Poromoka, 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 poromoka kwa jina la Yesu. Tunawashusha chini, tunawashusha chini, tunawashusha chini, tunawashusha chini. Washushe, washushe, washushe. Sema leo ninawashusha, ninawashusha, ninawashusha chini. Hamtasimama tena, hamtasimama tena. Leo ni mwisho wenu, leo ni mwisho wenu. Ninawashusha, ninawashusha, ninawashusha. Poromoka, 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 poromoka. Shushe, washushe, washushe, shushe chini, shushe chini. Au waganga tunawashusha chini, wachawi tunawashusha chini. Huo ukuta waliouweka leo tunauvunja. Poromosha, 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 kama vile Yeriko ilivyoangushwa leo tunawaangusha watesi wetu. Sema washuke, washuke, shusha, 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 shusha chini, poromosha, poromoka, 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 poromoka,
Wale poromoka. Sema poromoka.
poromoka.
Wachawi wote wa kwenye mtaa wako tunawaporomosha kwa jina la Yesu. Wachawi wote wa kazini kwako tunawaporomosha kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachawi wote waliozunguka kwenye ofisi yako tunawaporomosha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sikia nikwambie. Tunaona ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme tunakuta kuna wakoma. Wale wakoma walikuwa ni watu waliotengwa. Walikuwa na wakoma ambao wamekataliwa. Lakini siku moja njaa ilipotokea, wakasema sasa tukikaa hapa tutakufa kwa njaa, ila tukiwaendea Washami watatuua. Wakasema tufanye lipi? Wakasema hapana, inabidi twende, wakituua sawa, wakituacha tutaishi hai. Walipochukua hatua, maandiko yananishangaza. Wakati wanachukua hatua, maandiko yanasema Mungu akaweka vishindo kwenye miguu yao. Wakati wanaenda miguu yao ilipokanyaga, wale Washami waliposikia kile kishindo, wakasema mfalme wa Israeli amekuja na jeshi lake kutuangamiza.
Yes. Yes.
Wale Washami wakakimbia, wakaacha mali zote.
Yes.
Wale wakoma wakateka hizo nyara.
Yes.
Hata wewe ninakutangazia, Mungu aweke kishindo kwenye miguu yako.
Yes. Yes. Yes.
Mungu aweke kishindo kwenye miguu yako. Mungu aweke kishindo kwenye miguu yako.
Yes.
Utakapokanyaga kwenye mtaa wako, wachawi wote wa mtaa wako wapotee.
Yes.
Utakapokanyaga kwenye biashara yako, wachawi wa mtaani kwako wapotee.
Yes.
Utakapoingia kwenye ofisi yako, kama kuna wachawi kuna ofisini, au wachawi wote wapotee.
Yes. Yes.
Sema naweka kishindo kwenye miguu yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kishindo huko miatu. Utakapokanyaga miatu kwenye hiyo ofisi, kuna wachawi watakuja kupiga magoti kwako kujisalimia.
Mina, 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 mina.
Kuna wachawi watakuja kupiga magoti, wanasema umekuja na nini?
Mina.
Sikiliza, vita inaweza ikainuka sana tena ikaongezeka sana.
Yes. Yes.
Kwa nini ukiona vita imeongezeka usiogope?
Yes.
Ujue kwamba kuna kishindo umewekwa, na baada ya hapo wale wachawi wote watapigwa, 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 watapigwa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina. Amina. Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Umechoka? Mimi sijachoka, ndo naanza. Ndo naanza. Ametoka Meatu, lazima aende na zawadi.
Amina. Yes.
Lazima aende na zawadi, sio ya kawaida.
Amen.
Lakini hata we umekuja, lazima uende na zawadi.
Amina.
Lazima uende na zawadi. Wachawi wanalia. Sasa tunaanza upya. Mwambie mwenzio tunaanza upya. Mwanzie tu, mimi sirogeki. Mwambie mwenzio mimi sirogeki, wewe. Ndo naanza upya sasa. Wengine wanahudhuriaga makanisani. Yaani wewe ukijichanganya tunakupiga upofu kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Wanakuja wanaangalia nani kaombewa, nani katabiriwa, wanaangalia nani anatoa sadaka, wanaangalia nani kafanikiwa, wanachukua majina yao. Nataka nikwambie kama walijiroga wakachukua jina lako, hilo jina ligeuke kuwa moto huko kuzimu. Hilo jina likawageuke, likawageuke, hilo jina, hilo jina.
Yes.
Yaani kama kuna mchawi alijichanganya akachukua jina lako akaenda nalo kuzimu, hilo ni bomu zaidi ya nyuklia. Nasema liwe bomu zaidi ya nyuklia, liwe bomu zaidi ya nyuklia. Haleluya. Mkalie adui yako. Mkalie adui yako. Haleluya. Upako wa kuongezeka. Mdogo atakuwa elfu. Nimefurahi leo umejaa mpaka hamna viti vya kukaa. Mlikuwaga wapi? Haleluya. Mungu akubariki sana.